Usipoomba tamu yako itakuwa chungu, ukiomba chungu yako itakuwa tamu. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Wakati wana wa Israeli wanasota pale jangwani na kiu, walinungunika na kumponda Musa kuwatoa utumwani Misri. Hali ilikuwa titi balaa, hata kama ni wewe ungiponda tu aise. Imagine, unaswagwa jangwani kwa mguu siku tatu bila hata maji ya kunywa, jua linawaka utadhani limetumwa. Na mchanga wa jangwani sasa, ai, omba Mungu kusio na upepo. Vumbi lake likiingia machoni, utatamani kung'oa jicho. Kiu, joto, jasho vyote vyako lo, hapo hata poda haishiki. Unaachaje kuilaani siku walioifanya Bwana? Basi bwana, wakati wakiendelea kunungunika, kuponda, kulaumu na kutukana, na kumwaga matusi yote mara kisima cha maji hicho, wote wakashangilia, hayo! Utadhani ni enzi zile za umeme umerudi, utasikia, huo! Kwa kweli tumetoka mbali, tunaenda mbali. Basi bwana, ile kuona maji ya kisima bila kujua yana nini ndani yake, acha wayafakamie. Ile kutia mdomoni lo mwarobaini cha mtoto machungu kama nini. Acha waanze kumponda Musa, utadhani ndo kayawekea uchungu. Musa akaona haya majinga yataniua kwa presha ise. Akamuomba Mungu amwepushe na msala, maana mwenye njaa hanaga hoja, ana haja. Haja ya kushiba. Mwenye haja anaweza kufanya lolote kwa yoyote na wakati wowote. Mungu akamuonyesha Musa mti na kumwambia akate kipande cha mti huo na kitupe ndani ya maji. Musa akafanya hivyo, mara maji machungu yakawa matamu, watu wakanywa, wakakata kiu na kuendelea na safari yao ya miaka 40 umbali wa siku tatu. Ujumbe. 1. Mungu anaweza kugeuza maisha machungu kuwa matamu, kikubwa muombe. 2. Mungu anaweza kugeuza ndoa chungu kuwa tamu tena, we omba tu. 3. Mungu anaweza kugeuza tabia chungu kuwa tabia tamu tena, nasema omba tu. 4. Mungu anaweza kugeuza siku chungu kuwa siku tamu tena, piga goti. 5. Mungu anaweza kugeuza ofisi chungu kuwa tamtam, fanya kuomba. 6. Mungu anaweza kugeuza kiti kichungu kwa kitamu, mgeukie faster tu yani. 7. Mungu anaweza kugeuza mapenzi machungu kwa matamu, we muinamie. 8. Mungu anaweza kugeuza safari chungu kwa tamu, muombe. 9. Mungu anaweza kubadilisha masomo machungu kwa matamu, piga magoti uombe. 10. Mungu anaweza kubadilisha biashara chungu kwa tamu, kamuombe. 11. Mungu anaweza kubadili walimu wa chungu kuwa watamu, we mweleze tu. Katika kuomba utaonyeshwa cha kufanya, kwa hiyo omba. Musa alionyeshwa mtu kugeuza uchungu wa maji kuwa matamu. Hata wewe ukimuomba atakuonyesha cha kufanya, njia zake si njia zako. Unapoacha kuomba, unaanza tabia mbaya kama wana wa Israeli, unaanza kulaumu, kutukana, kuponda na kunungunika. Unapoacha kuomba, unaanza kufanya maamuzi magumu badala maamuzi sahihi katika masuala muhimu ya maisha. Unapoacha kuomba, unakuwa mbaya, unanuka. Unapoacha kuomba, unapoteza thamani yako, unakuwa mtu wa hovyo kabisa. Unapoacha kuomba, unaanza kufanya makosa ukidhani ni kweli, unakuwa na kiburi. Unapoacha kuomba, mwisho wako umekaribia. Unapoacha kuomba, unapoteza uhai, unaanza kuoza. Unapoacha kuomba, unaanza kupoteza vitu vya thamani. Unapoacha kuomba, unaanza kuwaona watu wote ni wabaya, wanatafuna nyama yako kule, unaanza kuwakwepa. Unapoacha kuomba, unaanza kujificha, huwezi kufika, utapotea njiani. Unapoacha kuomba, unakuwa gizani, huoni mbele. Wana wa Israeli hawakuona mbele, wana wa Israeli walitumia miaka 40 kufika Kanaan, umbali ambao wangetumia siku tatu walipotea. Unapoacha kuomba, unaanza kushindana na Mungu, unasema Mungu hayupo. Unapoacha kuomba, kila kitu kinaanza kupigana nawe, utaichukia hadi sura yako. Utaiona mbaya na kuingia gharama ya kuikarabati, hapo ujue umekwisha. Utajichubua we, utakuwa mchungu mbele za watamu. Omba tu, hata kama hujisikii kuomba. Omba, nguvu ya kuomba uombe. Omba yasikukute ya wana wa Israeli, omba upunguze safari.
Unawashangaa wana wa Israeli kusafiri miaka 40 lakini hushangai safari yenu wa Tanzania miaka 60 tangu uhuru bado hamjafika Kanaan. Hata uchumi wakati tumefika mwaka jana tangu mwaka 1961. Unawashangaa wana wa Israeli kusafiri miaka 40 na wakati wewe unakaribia kugonga miaka 40 na bado ramani hazisomi. Kikubwa, unachomiliki ni redio na kitanda. Wanakuita yaya, unaishi wapi? Halafu huombi. Omba ramani zisome. Aombaye hupewa, ukiomba utapata cha kufanya kuifupisha safari. Omba Mungu akupe mtu wa kuifanya safari yako chungu kwa tamu. Katika safari ya wana wa Israeli, mtu aliyekuwa na miaka 50 wakati huo, alifika Kanani akiwa na miaka 90. Yaani ni kikongwe kabisa. Kwa sababu hakuomba. Safari ya wana wa Israeli bwana na cheko tadhani mie nimefika. Mungu wangu, naomba uendelee kubariki soko la vitabu vya Denis Mpagaze na kampuni yetu ya Forma Entertainment Media Company Limited. Mguse hata huyu msikilizaji wetu, lakini pia mguse hata yule ambaye atahitaji company profile au hata wasifu wake binafsi. Tunamkaribisha sana pia kwa matangazo katika kampuni yetu ili aweze kununua na kujipatia huduma zilizo bora zaidi. Hasa hasa huduma za vitabu. Kitabu kimoja kinauzwa buku 5 tu, Mungu wangu. Rusha kwa M-Pesa 0753665484 akurushie fasta vitabu vyake. Denis Mpagaze huyo. Ukitaka hadi kopi piga anza na alama kujumlisha 255753 690907. Eti vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta, si kutafutana, ukombozi wa fikra za Mwafrika, viongozi wanaoishi baada ya kufa na ukombozi wa fikra. Wako mpenda vitamu ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne 21, na mimi hapa mpenda vitamu kabisa naitwa Ananias Edgar kutoka kampuni ya Forma Entertainment. Lakini pia hata tukiwaambia watu kwamba Forma Entertainment Media Company Limited tunatengeneza company profiles, kuna wengine hawataelewa, lakini umuhimu wake ni mkubwa sana. Hivi unajua kwamba bila company profiles ni vigumu sana kupata tenda na ukiomba hupati. Kwa sababu makampuni mengi au taasisi huwa wanaangalia sana company profiles na sio bla bla za maneno. Sisi tunatengeneza, hebu tupigie simu kwa namba, anza na alama kujumlisha 255 22 270 13 93. Tupigie kwa huduma hiyo, lakini pia hata huduma za matangazo mbalimbali ya sauti au video tunatengeneza, lakini pia makala mbalimbali za maharusi masherehe tunatengeneza, lakini pia hata huduma za UMC pia tunatoa. Na mimi siku hizi wananiita MC Ananias Edgar. Karibu sana.